Hadi saa 7, na labda niwatambulishe tena wageni wangu, manake George Morara Shafik ambaye ni naibu mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu. Karibu George. Martin Oloo, wakili tajika na vile vile mchambuzi wa masuala ya siasa, karibu mara nyingine. Alafu na Diana Gichengo ambaye ni meneja wa Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu ambalo ni shirika lisilo la kiserikali ambalo taarifa tulizonazo ni kwamba lilifutiliwa mbali usajili wake.
Asante Lofty.
Naam, Diana, tuanze tena kutoka kwako. Kuna fununu kwamba mlikuwa tayari mnaandaa ripoti yenu kuhusiana na uchaguzi huu na vile vile pia mko na uwezo kwamba mnaweza kwenda kotini kupinga matokeo haya ya urais. Je, fununu hizi kwamba mlikuwa mnaandaa vitu kama hivi za kuwa ndo sababu ya nyie kupata barua hii ama kusikia taarifa hizi kwamba mmefutiliwa mbali kwenye sajili?
Tuseme kazi yetu iwapo ni iwe ni ile ya uchaguzi, iwe ni masuala ya usalama na mambo mengine, imekuwa ni jambo ambalo linafanya serikali ionekane kukereka na kazi yetu. Kwa wakati huu labda kuna uwezekano kwamba ni yale mambo ambayo tulifanya katika huu uchaguzi, kuangalia uwazi wake na kazi ya tume ya IEBC. Hapo awali wakati ambapo tumepata notice kama hizi kutoka kwa Fazul mara ya tatu, kweli.
Mara ya tatu manake hii. Naam.
Mara nyingine ilikuwa ni wakati tulikuwa tunapanga kufanya jambo kubwa kupigana na ufisadi, na tukapata barua kama ile.
Naam.
Hapo wakati huo mwingine ilikuwa ni wakati tulikuwa tunajipanga kukabiliana na mambo ya extrajudicial killing. So wakati wowote tunapanga vitu kama hizi ndio hizi vitisho vya kupoteza usajili wetu huwa vinajitokeza. Na kila wakati hakuna wakati unapata ile board ambayo kwa sasa inafaa kuwa imetupiliwa mbali sababu kuna sheria ambayo serikali imekataa kuiweka iwe ndio inasimamia mashirika ambayo si ya kiserikali. Lakini hii board kila wakati inakuja inatutisha na haifuati ile mikakati imewekwa katika sheria.
Naam.
Na tumeenda kotini, tumejaribu kufuata administrative processes zote, zote na hawabadilishi zile allegations ambazo wanaleta kwetu.
Naam, Diana, mlikuwa mnapanga kupinga matokeo ya urais pengine kwenda kotini?
Tumekuwa tukifanya uchunguzi wetu na tulikuwa tunakamilisha ule uchunguzi wetu, na ilikuwa tumekubaliana kama shirika kwamba iwapo kutakuwa na mambo yana uzito, lazima tutafika kwenye mahakama kuu ya Supreme Court kupinga uchaguzi.
Naam. Na Morara, msimamo wako ama labda hisia zako kutokana na tume hii ama shirika hili kufutiliwa mbali kwenye sajili?
Naam. Naam, Bwana Lofty, nafikiri habari hii alivyosema Diana ni habari ambayo wameipokea kupitia mitandao ya kijamii, Facebook na mambo mengine, na hawajapata barua rasmi kutoka kwa Bwana Fazul. So labda tuichukulie tu katika enzi hii ya fake news, labda hizo itakuwa ni iwe ni mambo ya fake news kwa sababu
Naiona kwenye gazeti letu la Standard na vile vile gazeti lingine.
naam, alivyosema Diana ni kwamba hawajapokea barua hii kirasmi.
Naam.
Kuna barua ambayo kwa sasa hivi iko katika mitandao. Pia nimeona hivi karibuni kwamba kuna vitisho ambavyo vimeelekezwa kwa Africog. Vile vile vikisema kwamba Africog pia imepoteza usajili wake. Lakini nilivyosema ni kwamba huu utakuwa ni ama hii itakuwa ni raundi ya nne ambapo Fazul, ikiwa barua hii itakuwa kwamba mwishowe KHRC wataipata, itakuwa ni mara ya nne ambayo Fazul amejaribu kufutilia mbali usajili wa KHRC. Walifika mahakamani mara ya kwanza na Justice Onguto akatoa uamuzi wake akiagiza board ya Bwana Fazul wawachane na mambo ya kuingilia utendakazi wa KHRC. Na katika ile barua ambayo nimeiona sasa hivi katika social media, yale mambo ambayo yanaibuliwa pale ni yale yale ambayo yalifikishwa mbele ya mahakama na koti ikasema kwamba hayana msingi wowote. Kwa hivyo ni jambo la kughadhabisha kwamba ikiwa itakuwa ni kweli barua hii imetoka kwa Bwana Fazul na anazingatia mambo yale yale ambayo koti tayari ishatoa uamuzi wake na ikasema kwamba hakuna hatia yoyote katika masuala ambayo yaliibuliwa katika ile barua. Kwa hivyo tutasubiri tuone kama ni ukweli hii ni barua imetoka kwa Fazul ama ni hiyo mojawapo ya hizi fake news ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii.
Naam. Bwana Oloo, Pengine kama msimamo wake alivyotoa kwamba yaweza kuwa ni taarifa zisizo za kimsingi, kunaweza kuwa na uwezekano kama huo? Na je, likabiliwe vipi hili swala? Manake najua wanaandaa taarifa shirika hili katika muda wote kutoka sasa utakuwa nazungumzia, inafaa wajitokeze walikabili ama watulie?
Nafikiri watulie hadi watakapopata taarifa rasmi, kwa sababu haya ni mambo ambayo huwezi kuangazia yale yanayozungumzwa magazetini ama kwenye social media. Jambo la muhimu ni kwamba wasubiri, wahakikishe ya kwamba wamepewa barua rasmi na ama wamepewa tangazo rasmi hivi kwamba waweze kuwajibika. La muhimu hapa ni kwamba sheria lazima ifuatwe. Iwapo ni upande wa serikali ifuate sheria, na iwapo ni upande wa mashirika haya pia sheria ifuatwe. Na anaposema George, kama kwa kweli ni mambo haya yamo mahakamani, basi lazima pia mahakama ipewe nafasi ya kuangazia mambo haya hivi kwamba uamuzi wa maana uweze kutolewa. Kilichopo hapa kwa mfano kama ni ile AfriCOG, nilichokiona ni kwamba kuna kule kutafuta njia ya kufanya uchunguzi hivi kwamba iwapo kuna sababu ya kusema kwamba kuna mtu ambaye amefanya kosa aweze kupatikana na apelekwe mahakamani. Na kama ni hivyo pia bado kuna sheria ya kufuata, kwa sababu yes, kama kweli kuna tatizo basi na sheria na ifuatwe, na ikifuatwa kila mtu hana hatia hadi apatikane na hatia.
Naam. Naam. Morara.
Nakumbuka nimesema kwamba kidogo Lofty inaweza ikawa kwamba ni enzi ya fake news na hii sio barua halali, lakini pia nitatoa tahadhari kwa sababu pale mbeleni mbinu imekuwa ni ile ile ambayo Bwana Fazul amekuwa akiitumia hivi kwamba anaiweka mambo haya katika social media, halafu baadaye KHRC wenyewe wanapata ile barua rasmi. Kwa hivyo baadaye, kwa hivyo nafikiri ni kwamba hata zile tunazoita principles of natural justice ni vizuri wao wajulishwe ni sababu gani ama wako na hatia gani, badala ya wale ambao sio wahusika katika mambo haya kupata hizo habari mbele.
Baadaye
So nafikiri kwamba ingawaje nimesema kuna uwezekano labda, na nilisema tu swala hili kwa sababu ni swala la kawaida sasa, lakini pale awali tumeona kwamba huu ndio umekuwa ni mtindo kwamba unatoa habari katika social media, halafu baadaye KHRC wanapata hiyo mambo ya barua rasmi. Lakini nafikiri katika mazungumzo yetu haya labda tutapata nafasi kujaribu kuelewa kwa kina, je, KHRC, AfriCOG na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali yana umuhimu gani ama yamechangia vipi katika demokrasia yetu nchi yetu?
kabisa. Naam.
Naam.
Swali kwako George tu bado. Nyinyi shirika lenu la serikali na labda pengine haliwezi kufutiliwa mbali, lakini pengine nyinyi wafanyikazi mnaweza kumbwa na hatari yote, pengine kupoteza kazi, nyadhifa zenu na vitu kama vile.
Naam, kuna
Kutokana na hatua hii ambayo inakabili shirika la kina Diana, je, nyinyi mwingiwa na hofu? Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa tia chako maji. Mlitoa taarifa nyewe kwamba watu 24 wampoteza uhai, serikali inasema wasiwasi wenu mnao ama hamna wasiwasi?
kwa sasa hivi siwezi sema kwamba tuna wasiwasi kwa sababu hatujapata habari yote ya kutishia utendakazi wetu, na sisi kama ulivyosema ni katiba, ni tume ya kikatiba ambayo iko katika ibara ya 59 ya katiba yetu na utendakazi wetu umelindwa kikatiba.
Naam.
Labda ulivyosema tume haiwezi ikafutiliwa mbali kwa sababu kuna mpangilio, lakini baadhi ya wale ambao ni wafanyakazi katika tume hii kwa njia moja au nyingine wanaweza wakalengwa. Lakini mara kwa mara nimesikia viongozi haswa katika mirengo yote miwili ikisema taasisi huru zipewe nafasi ya kufanya kazi, na sisi kama pia tume vile wanavyopata defense wale wengine IEBC, IPOA na wengine, kidogo kuna kukwaruzana hapa na pale, lakini ni hali ya utendakazi wetu. Naam.
Kwa hivyo hamna wasiwasi, manake mnalindwa na katiba.
Siwezi kusema kwamba
Nilikuwa nasema kwamba wanalindwa na katiba, lakini uliposema kwamba ukiona mwenzio akinyolewa nao kitia chako maji, nikasema yeye hana nywele, kwa hivyo hana wasiwasi kwa sasa.
Olo, kuna hatari kwa hawa jamaa.
Hana nywele kwa sasa.
Kiparangoto. Naam.
Lakini la muhimu hapa ni kwamba lazima zile tume huru ambazo zimewekwa katika katiba ama tume zozote zile ambazo ziko katika katiba na katika sheria zipewe nafasi ya kutekeleza kazi. Kumbuka kwamba hata yale mashirika ambayo yanahusika na mambo ya utetezi wa haki za kibinadamu kama mengine ni mashirika ambayo yapo. Kwa mfano, ukitaka kutetea mnyonge, mtetee mnyonge. Hata mnyonge akitaka kwenda kudemonstrate na aende aweze kupata nafasi yake. La muhimu tu ni kwamba anapofanya hivyo apewe ulinzi na pia asije akapatikana kwa njia ya kuumia ama akaumizwa. Kwa hivyo Tukae kama tunavyotaka na uwiano, tutafute njia ya kuhakikisha kwamba kama nchi tunaheshimiana, na bila shaka tukiheshimiana tunaheshimu taasisi. Tunaulizana maswali. Kuulizana maswali ni la muhimu, lakini tuulizane kwa njia ya kisheria na njia taratibu.
Naam, mtazamaji, tutarudi kuangalia zaidi jukumu la haya mashirika pamoja na tume. Je, wakati huu wametekeleza vilivyo ama pia wamepotoka? Ndio maana sasa serikali imeinua kucha zao na kuona heri waweze kuwadhibiti. Hatujui, lakini nafahamishwa kule Mombasa pia kuna wazee ambao wamelichangamkia sana swala hili la shirika hili lisilo la kiserikali la kutetea haki za kibinadamu kufutiliwa mbali kwenye sajili. Francis Ontomwa, hebu tupashe hawa wazee wanasema nini kuhusiana na swala hili? Naam, Ontomwe, wapo unanipata, nafahamu kule Mombasa kuna wazee wamekaa kwenye baraza wanachangamkia sana swala hili kwamba kwa nini mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yatishiwe tishiwe na serikali. Ontomwa, tupashe mengi kutoka Mombasa. Naam, inaonekana Ontomwa atarudi kwetu katika muda usio mrefu, lakini tuangalie, tuanze na wakili. Je, unahisi kwamba mashirika haya pamoja na tume wametekeleza wajibu wao vilivyo ama kuna sababu za kuwatishia tishia kwa maana wamepotoka kwingineko?
Nafikiri kuna kazi ambazo tume hizi zinalazimika kufanya ama mashirika haya yanalazimika kufanya, na kazi hiyo ni utetezi wa haki za kibinadamu. Na wakati wowote wanapofanya kazi ya utetezi wa haki za kibinadamu, mara nyingi haki za kibinadamu zinanyimwa ama zinakerwa na serikali mara nyingi.
Naam. Kwa nini iwe ni serikali kila mara?
Ama unajua uwepo wa serikali mara nyingi, unajua unapotumia kwa mfano,
Ndio wakiukaji wakuu.
Naam.
unapotumia nafasi ya kumshika mtu, huenda ukamshika kwa njia nzuri ama ukamshika kwa njia ambayo huenda ikakiuka haki zake. Kwa hivyo ni mtu ambaye ako na nafasi ya kufanya kumshika mwingine ambayo huenda akapatikana. Ndio kuna mahali ambapo wazazi kwa mfano labda umempiga mtoto na sheria inasema usimpige mtoto, kwa hivyo umekiuka haki. Lakini mara nyingi unaona mashirika haya katika utetezi wao wanaangazia hasa kwa serikali, na serikali katika kupambana nao pia wanaangazia mambo hayo. Niseme hivi, kuna mambo ambayo serikali imesema tumeangazia matumizi yenu ya hela. Kwa mfano tulipoona barua ya jana inasema kwamba matumizi ya hela fulani, mna kodi fulani hamjalipa. Kuna baadhi ya mambo ambayo yamesemwa, yeah, sawa.
Wanasema bilioni 1.2 zimefujwa.
Sasa lililoko hapa ni kwamba lazima kuwe na ukweli mahali. Aidha serikali inasema ukweli ama kwa upande wa mashirika haya pia wanasema ukweli. Na mara nyingi mimi nitasema yangu, wewe useme yako, tutafute mwamuzi.
Naam.
Kwa hivyo mwamuzi hapa atakuwa ni mahakama ama itakuwa ni yule atakayekaa mahali pa rufaa. Kwa sababu unaposema fulani amefanya hichi na fulani anasema sijafanya hichi, inabidi mtu mwingine watatu aingilie aweze kuamua kwa kweli ukweli uko wapi, akishawasikiza wote na akishaangazia ule ushahidi uliopo.
Naam.
La muhimu hapa ni kwamba lazima tuwe na sababu ya kisheria na sababu za ukosefu wa nidhamu kwa mfano katika mashirika haya, ndipo tuweze kusema kwamba lazima yafungwe ama la.
Na mtachukua hisia zenu, lakini kwanza Ontomwa, wacha nikupe tahadhari, nikija Mombasa utalipa sharubati, maanake nimekuuliza hili swali mara tatu. Haya, tupashe.